Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha nikiwa na pumzi siku njema ya leo. Lakini pili nikishukuru chama changu cha ACT Wazalendo kwa kuweza kunipatia fursa mimi kama mwanachama ya kuweza kushiriki kwenye huu mchakato wa uchaguzi, na kipekee sana katika hatua hii muhimu sana. Tatu, ni washukuru viongozi wangu wa chama ngazi zote kwa kuonesha ushirikiano kipekee sana hata mimi kuweza kuthubutu kufikia hatua hii kuchukua fomu. Lakini pia niwashukuru wanachama, ndugu jamaa na marafiki ambao mmetoa muda wenu kuambatana nami kunisindikiza katika huu mchakato, katika hii hatua ya kwanza muhimu sana ya kuchukuaji wa fomu. Ninachoweza kusema kwa sasa, ninawashukuru sana. Kama tunavyofahamu, mimi naitwa Anderson Emmanuel Ndambo. Leo hii niko kwenye tukio la uchukuaji wa fomu kuomba ridhaa ya chama changu cha ACT Wazalendo kuwa mgombea kwenye uchaguzi mkuu wa nafasi ya ubunge wa jimbo hili la Ubungo. Na hii ni hatua moja muhimu sana sana. Baada ya tafakuri ya kina na ya kutosha binafsi pamoja na ushauri mbalimbali nilioupata kutoka kwa watu mbalimbali wakiwepo sehemu ya familia yangu, marafiki, hata baadhi ya viongozi ndani ya chama changu, na mimi binafsi kujipima, nimejiona ninatosha. Na kwa kuzingatia mazingira ya hali ya siasa na siasa ya nchi yetu kwa ujumla, mimi ni kijana, nchi hii takwimu zinaonyesha 70% ya wapiga kura ni vijana. Nchi yetu inahitaji kuwa na wawakilishi wengi vijana. Lakini pia mimi ni mzoefu kwa umri wangu, nimekuwepo katika harakati za mageuzi, siasa za upinzani. Nimekabiliana mara kwa mara na mazingira ya siasa, mazingira hatarishi ya nchi yetu. Kwa hiyo nina uzoefu kwa sehemu, na ikijua chama changu, na ijua itikadi ya chama changu, na ijua nchi yangu, na kipekee sana jimbo la Ubungo. Kwa hiyo nimejipima na kuona kabisa ninatosha kugombea nafasi hii. Kama tunavyofahamu pia hali ya nchi yetu ilivyo sasa, tunazungumzia masuala ya gharama za maisha kupanda, tunazungumzia miundombinu kadhaa, haswa kipekee nikizungumzia jimbo la Ubungo, miundombinu ya barabara bado ni mibovu. Tunazungumzia barabara kuu za ndani ya jimbo la Ubungo hapa, barabara kwa mfano ya Kimara kwenda Tabata Bonyokwa, barabara ya kimkakati kabisa, barabara ya Mabibo ambayo iko mbele yetu tu ya ofisi ya jimbo hapa. Tunazungumzia miundombinu ya afya, bado tuna tatizo kubwa la watu wanaoishi Ubungo ni watu wa tabaka la kati na tabaka la chini, ambapo gharama za matibabu zimekuwa kubwa sana na hazikidhi na kuweza kuwasaidia watu wetu, hasa wakina mama na watoto katika mahospitali yetu, vituo vya afya. Tuna tatizo kubwa katika maeneo ya elimu, bado tuna tatizo kubwa la watoto wa kike hawana hakika ya ulinzi wa elimu yao katika shule zetu kwa sababu ya ukosefu wa taulo za kike. Lakini tuna tatizo la walimu, tuna tatizo la miundombinu yenyewe ya upatikanaji wa hiyo elimu. Lakini tuna tatizo kubwa la wajane na wagane, haswa kipekee kata ya Mabibo. Lakini pia tuna tatizo kubwa zaidi kata ya Makuburi, kata ya Ubungo na kata ya Kimara. Tunafahamu kwenye upanuzi wa barabara kubwa hiyo ya Morogoro Road, watu walivunjiwa nyumba zao, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza hadharani kwamba watu hawa hawapaswi kupewa fidia, haki ya kisheria. Hayo ndio mazingira ya sasa tulionayo ndani ya Ubungo. Tunafahamu mazingira ya siasa ya nchi, kumekuwepo na watu wanatekwa, watu wanaokosoa rais na serikali wanafungwa, vyombo vya habari inafungwa. Tunazungumza tu juzi, jana Kwanza TV imefungiwa. Kumekuwa na ukiukaji mkubwa wa katiba na sheria za nchi. Maisha ya Watanzania yamekuwa ni magumu kwa kigezo cha ujenzi wa miundombinu ya maendeleo. Hali ya nchi yetu ni mbaya sana sana. Sasa kwa muktadha wa jimbo la Ubungo, kwa nafasi inayoiomba, kwa fikra zangu mimi, nachofikiri jimbo letu lilikuwa lina tatizo kubwa moja. Jimbo la Ubungo limekosa uwakilishi sahihi kwenye vyombo vikubwa vya maamuzi. Na hapa nazungumzia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nazungumzia halmashauri ya Ubungo. Kwa sababu kwa mfano watu wamevunjiwa nyumba kata tatu hizo hawajapewa fidia kwa mujibu wa sheria na kesi ilikuwa mahakamani, lakini hatukusikia sauti ya mbunge wa jimbo la Ubungo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndani ya halmashauri, kwa sababu mbunge ni mjumbe wa halmashauri, au nje ya halmashauri, kutetea na kupigania maslahi na shida za wananchi wetu, kutetea haki na fidia ambayo ni kwa matakwa mujibu wa sheria. Kwa fikra zangu mimi ni kwamba jimbo la Ubungo na watu wa Ubungo wamekosa mwakilishi ambaye anaweza kuwa taswira au anapaswa kuwa taswira ya wananchi wa Ubungo. Kwa fikra zangu, moja ya kazi kubwa mama ya mbunge ni kuwa taswira kwenye vyombo vya maamuzi, kuzisemea na kupigania maslahi, shida za watu wake wa jimbo analoliongoza. Na kwa sababu hiyo, mimi wito ulionisukuma kuingia katika nafasi hii kutaka kuomba ridhaa ya chama changu kushika kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo la Ubungo ni kwa sababu nimezingatia kwenda kuwa taswira, nimezingatia kwenda kuwa sauti wasio na sauti ya watu wa Ubungo, nimezingatia kwenda kuyasukuma mahitaji ya msingi, vipaumbele vya msingi vya watu wa Ubungo. Sasa kwa sababu chama changu jimbo la Ubungo kinaendelea kukusanya maoni ya kutengeneza ilani ya chama ya jimbo la Ubungo, lakini binafsi kama mkazi wa jimbo la Ubungo nimeshafanya mapitio kadhaa ambayo miongoni mwa mambo ambayo nayatazamia kwenda kuyapigania ndani ya bunge. Kwa mfano, swala ambalo nimelizungumza tayari, swala la kuhakikisha watu wote waliobomolewa nyumba zao kinyume na sheria, kuhakikisha iwe ni ndani ya bunge au nje ya bunge, iwe ni ndani ya halmashauri au nje ya halmashauri, haki zao kwa mujibu wa sheria zinapatikana na shida zao zinatatuliwa. Kwa sababu kwa tafsiri yangu mimi kwamba maendeleo ya vitu yanapokuwa hayaendani na maendeleo ya watu, kwangu yanakosa maana. Mbunge anawakilisha maendeleo ya watu. Kwa hiyo mimi ninachosema, maendeleo ya barabara hayapaswi kuondoa haki za watu wengine. Msingi wa haki za binadamu ni kwamba haki moja haitaki kuondoa haki nyingine. Kwa mimi kama mbunge, kazi yangu ni kuhakikisha maendeleo ya watu yanapewa kipaumbele, na ndiyo jambo ambalo ninakwenda kulifanyia kazi. Lakini pamoja na kuboresha miundombinu ya elimu ya msingi na sekondari, jambo kubwa ambalo nimelizingatia na nitaendelea kulizingatia ni swala la kuhakikisha watoto wa kike ambao wanapoteza miezi miwili kila mwaka kwa sababu ya ukosefu wa taulo za kike au pedi mashuleni. Jambo ambalo mimi nalipa kipaumbele kwa sababu kama tunataka kujenga msingi wa elimu bora lazima tuhakikishe kuna usawa kwa mujibu wa katiba, lakini watoto wa kike wanapata haki ya kusoma bila vikwazo vya namna yoyote. Lakini nafahamu pia jimbo la Ubungo lina tasnia ya michezo ni kubwa sana. Kuna timu nyingi za mpira, kuna timu nyingi za mabondia. Kwa sababu hiyo tunahitaji maboresho, na tatizo kubwa ni kwamba tuna miundombinu mibovu, tuna viwanja vibovu, timu nyingi zinashindwa kupata ufadhili, timu nyingi zimekosa connection kuifikia hatua ya mbele, hawajapata exposure. Kwa mimi nimejielekeza kuhakikisha kwamba tunaboresha sekta ya michezo, kwa sababu vijana wengi ndani ya Ubungo wamejihusisha na michezo. Kwanza kuboresha miundombinu yenyewe kwa maana ya viwanja na mambo mengineyo, lakini katika kusaidia kuinua vipaji vyao na kuwatengenezea exposure kubwa, kuwatafutia wafadhili. Mimi naamini ukiwa mbunge una nafasi kubwa ya kusukuma gurudumu ya kuwavuta wawekezaji kuwekeza katika sekta ya michezo. Lakini pia kuna tatizo kubwa sana hasa ukitazama katika kata moja ya Mabibo, kuna mtaa mmoja unaitwa Jitegemea ambapo kuna tatizo kubwa sana la wagane na wajane wamekosa msaada wa kiuwezeshaji, ambapo mimi nafikiri ni muhimu katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi ili waweze kumudu gharama za maisha yao, ikiwa pamoja na kuhakikisha haki za msingi za utetezi wa wajane ndani ya Ubungo na nje ya Ubungo. Kupitia nafasi yangu kama mbunge, nikifanikiwa basi zinapewa kipaumbele. Kuna suala la afya, bima ya afya bado ni kizungumkuti. Toleo la bima ya afya vifurushi vilivyotolewa na serikali katika Tanzania wakati na chini hawawezi kumudu. Unazungumza Ubungo ambao watu wengi ni machinga, watu wengi ni raia wa kawaida wenye uchumi wa kati na chini. Tunahitaji upya tena kuzingatia kupiga kelele ndani ya bunge au nje ya bunge, kuihakikisha serikali itakuwa madarakani, na matumaini yangu ni serikali ya chama changu itakuwa madarakani, kwamba tunapata bima ya afya ambayo kila Mtanzania bila kujali anatoka sekta binafsi au sekta ya umma ana uwezo wa kupata huduma za afya kupitia bima ambayo ni affordable, bima ambayo kila mmoja Mtanzania anaweza kuimudu. Kwa hiyo ni jambo ambalo naliangalia pia katika kuhakikisha watu wa Ubungo pia watafaidika na sera nzuri ya afya, lakini pia kuhakikisha bima ambazo zinakuwa zinaweza kuwa affordable kwa kila Mtanzania. Ndugu zangu, nafasi ninayoiomba sio nafasi ndogo, ni nafasi kubwa sana, na ni nafasi katika mazingira ya sasa ya siasa nchi yetu inahitaji kwanza weledi, inahitaji kujitoa, inahitaji umakini mkubwa na inahitaji kubeba gharama.
Lakini mimi ninachoweza kusema mpaka sasa ni kwamba nimekusudia kwa taswira ya watu, sauti ya wasio na sauti, watu wa Ubungo. Pale ambapo itabidi kulalamika ndani ya bunge au nje ya bunge, basi mimi nitakuwa wa kwanza kulalamika. Pale ambapo itabidi kupaza sauti ndani ya bunge au nje ya bunge, ndani ya halmashauri au nje ya halmashauri, nitakuwa wa kwanza kupaza sauti hiyo. Pale ambapo itabidi tuandamane ndani ya bunge na wabunge wa chama changu ndani ya bunge au nje ya bunge na wananchi ndani ya halmashauri au nje ya halmashauri, nitaongoza maandamano hayo katika kuhakikisha shida za watu wa Ubungo zinapewa kipaumbele na kutatuliwa. Na itakapobidi kupigana, mimi niko tayari kupigana kuhakikisha wananchi wa jimbo la Ubungo haki zao kwa mujibu wa sheria zinapewa kipaumbele. Mimi nakwenda kuwa mbunge wa wananchi wa jimbo la Ubungo, sio mbunge wa kwenda na kwenda kuzingatia matakwa na maoni ya wananchi wa jimbo la Ubungo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi